بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 min shahri llahi Muharram mwaka 1448، katika darsa ya kitabu Al-Irshad ila Sahih al-I'tiqad لفضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza na tuendelea na موضوع خطر الشرك ووجوب الحذر منه بتجنب أسبابه. الشيخ الفوزان حفظه الله katika hii موضوع akaeleza khatari ya dhambi ya shirk, kisha akaeleza uwajibu wa Muislamu kutahadhari sana kutokamana na dhambi ya ushirikina, kisha akaeleza asbab, sababu zilizowapelekea watu wengi kuingia katika ushirikina, ili tujiepushe na hizi asbabu. Akataja hafidhahu Allah Ta'ala sababu 10, na tulikuwa tuendelea na sababu ya 10, at-taswir, jambo la mapicha na namna ilivyokuwa ni sababu ya watu kuingia katika shirki. Na tulifikia hadithi alizoziorodhesha Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala chini ya jambo hili la taswir. Tukasoma hadithi ya kwanza ambayo imepokelewa na sahaba Abu Hurairah radhiyallahu anhu, na ni hadith qudsi. Qala Allah Ta'ala: waman adlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi alhadith. Tukasoma maelezo yake, na leo biidhnillah Ta'ala tuisoma hadithi inayofuata. Qala hafidhahu Allah: وروى البخاري ومسلم عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أشد الناس عذابا يوم القيامة الذين يضاهون بخلق الله. أشد الناس عذابا يوم القيامة. قال الشيخ: فهذا إخبار منه صلى الله عليه وسلم بشدة عذاب المصورين يوم القيامة وسوء عاقبتهم. Hii ni habari kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitueleza adhabu kali watakayoadhibiwa wapiga mapicha siku ya Kiyama na mwisho wao mbaya. Wa in aashu fi hadhihi ad-dunya salimin wa summu fannanin wa shujji'u bi anwa'i at-tashji' fa inna lahum masiran yantadhiruhum idha lam yatubu. Hata sema wakiishi katika hii dunia wakiwa salama, wakaitwa fannanin. Siku hizi maana kila anayefanya mambo kama aitwa fannan, yule bwana ni star bwana, celebrity, asifiwa. Siku hizi kitu chochote mtu akifanya muhimu cha ajabu ajabu, basi atasifiwa. Wallahi mimi nashangaa sana. Kuna mmoja awekewa vibofu vile vya watoto vile kwenye viti, kisha iwazunguka iwapasua vile vibofu na makalio yake, pa pa pa, huku arukaruka apasua vile vibofu, kisha andikiwa huyu amevunja rekodi ya dunia ya kupasua vibofu kwa makalio, vibofu idadi kadha. Hebu fikiria, wallahi Watu wamekaa wamwangalia huyu mtu akifanya jambo kama hili, kisha awekwa kuwa huyu ni mvunja rekodi duniani kwa kufanya kituko kama hiki. Na vitu vingi sana watu wafanya vya ajabu ambavyo havina maana yoyote, lakini ukaona watu wana ihtimamu kubwa na hivyo, na yale mambo ambayo yana maana wala wale wanaoyafanya wasishughulikiwe. Lakini ndivyo ilivyo dunia. Sasa huyu mpiga mapicha huyu asifiwa, hakuna kama yeye, ndio kazi yake. Tena aambiwa wewe kuna mustakbali wa kungoja mzuri bwana, endelea hivyo hivyo. Liannahum bi'amalihim hadha yudahuna bikhalqi llah, ay yushabihuna bima yasna'unahu min as-suwari ma sana'ahu Allah min al-khalqi wa tafarrada bihi wa huwa al-khallaq al-alim. Kwa kitendo chao hiki wanachokifanya wajaribu kujifananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ndiye muumba peke yake, mjuzi juu ya kila kitu. Sasa huyu binadamu ajaribu kujifananisha na Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni jambo ovu mno. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, am ja'alu lillahi shuraka khalaqu ka khalqihi, ay am ja'alu lillahi shuraka fil khalqi khalaqu ka khalqihi. Maana je, wamemwekea Allah subhanahu wa ta'ala washirika wanaoweza kuumba kama anavyoumba yeye? Fatashabaha alkhalqu alayhim, wakachanganyikiwa kwa kuwa wale waumba kama wanavyoumba Allah mfano, wakachanganyikiwa, ndio maana wakawaabudu hao. Si kweli, haiwezekani. Hakuna mwenye kuumba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qulillahu khaliqu kulli shay'in, waambie ewe mtume wangu kuwa Allah ndiye muumba wa kila kitu. Wa huwa alwahidu subhanahu wa ta'ala fi uluhiyatihi la sharika lah, na yeye ni mmoja peke yake anastahili kuabudiwa, hana mshirika na yeye. Alqaharu ay alghalibu ala amrihi, mwenye ushindi juu ya jambo lake, huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna yoyote ambaye aweza kushirikiana yeye katika jambo la kuumba, hata mkajaribu hamwezi. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala 'inda kalamihi ala riwayati ashaddu an-nasi 'adhaban, akieleza hii hadithi al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala asema mahmulatun ala man fa'ala as-surata litu'bada, namu yaabudiwe. Kuna wakati kule India kulikuja mafuriko. Wakati mwingine Allah subhanahu wa ta'ala awaletea wanadamu mtihani wasome. Kumekuja mafuriko, ikabidi watu mtaani wabebe Mungu wao waondoke naye. Sanamu kubwa wakalibeba bwana. Hey. Mara yale maji yawazidia hilo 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 chini, likavunjika kitwa, mikono, likenda na maji, likenda na maji. Sasa hapo walikuwa wapewa mfano waelewe, hilo sanamu silingewaokoa nyinyi na hayo maji, nyinyi ndio mliokoa. Alafu mkaliona hilo sanamu lenu wazi wazi, kichwa kando, mikono kando, lishaharibiwa na yale maji, basi hamtii akili. Wallahi Uislamu ni neema kubwa sana, na haswa India. Ukiangalia watu waabudu vitu gani utashangaa sana. Mtu bwana aabudu ng'ombe bwana, kisha iwakaa nyuma yake yule ng'ombe wa kike akikojoa, amkojolea usoni, amkojolea usoni, wallahi amkojolea usoni hivi, na yeye wajiosha na ile mkojo ya ng'ombe kwenye uso wake huku yuanwa, kisha amsujudia ng'ombe. Wallahi rabbi, amsujudia ng'ombe, aitakidi kwa huyu ni Mungu wake. Basi ng'ombe hivyo ndo wanavyofanya. Sasa kuna wengine hutengeza vile visanamu vya Budha vile, kisha wakawauzia watu wende wakaabudu.
Jana alikuwa lile jiwe akipita njiani alikanyaga lile lile jiwe la ukotwa latengezwa sanamu la geuka Mungu. Pengine jiwe kama lile alikuwa akikidhi haja zake njiani, akilimwagia haja zake pale, akapita muunda sanamu akalipenda lile jiwe, kalibeba, alichonga, kesho kutwa lageuka Mungu jiwe lile lile. Na jamaa huenda akanunua akaliweka nyumbani akaabudu. Sasa huyu mwenye kutengeneza masanamu kama haya, huyu ni kafiri, sababu awatengezea watu kitu cha kuabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqila, al-Imam Nawawi sema, na kauli nyingine wasema wanavyoni, hiya fi man qasada al-ma'na alladhi fi al-hadithi min mudahati khalqi Allah, huwa anayekusudiwa hapa ni yule anayekusudia yale maana aliyomo katika hadithi hii, yani akusudia kujifananisha yeye pia kuumba kama anavyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'taqada dhalika, na akaitakidi hilo, fahadha kafirun, huyu pia amekufuru. Lahu min ashaddi al'adhabi ma lilkuffar, na yeye pia atapata katika adhabu kali ile ambayo amepata makafiri wengine. Kwa hivyo atengeneza yeye sanamu ili kutaka kujifananisha na Allah katika kuumba. Wayazidu adhabuhu biziyadati qubhi kufrihi, na huyu adhabu yake itazidi kwa sababu kufuru yake itakuwa imezidi, kuwa ataka kujifananisha yeye na nani? Na Allah. Fa amma man lam yaqsid biha alibadata wala almudaha, na hapa ndipo tunapokuja. Mwingine atasema la, mimi sikukusudia kujifananisha na Allah wala sikukusudia kuwa hiki kitu kiabudiwe. Asema fahuwa fasiqun, huyu atakuwa ni fasiq, sahibu dhanbin kabirin la yakfur, ana dhambi kubwa ingawa hakufuru. Nafahamu hawa watu aina yao. Wa kwanza atengeneza lile sanamu au ile picha ili iabudiwe. Wa pili atengeneza kwa malengo ya kutaka kujifananisha na Allah, kuwa na mimi pia naumba kama mfano wa kile anachokiumba Allah. Hawa wawili wa kwanza hawa wamekufuru, hawahesabiki kuwa ni Waislamu. Na kuna huyu ambaye asema kuwa mimi sikutengeneza hii kwa ajili ya kiabudiwe wala sijifananishi na Allah. Al-Imam an-Nawawi yasema huyu hukumu yake ni fasiq, ni fasiq, amefanya dhambi kubwa pamoja na kuwa hakufuru. Qala Sheikh Abdurrahman ibn Hasan rahimahullah, huyu ni mwandishi wa kitabu Fathul Majid sharh kitab at-Tauhid, sema وإذا كان هذا في من صور صورة على مثال ما خلقه الله من الحيوان, ikiwa huyu hii ndiyo hali ya yule anayetengeneza picha ya mfano wa kile ambacho Allah ameumba katika viumbe vyenye roho hayawani, fakaifa bihali man sawwa almakhluqa birabbil alamin wa shabbahahu bikhalqihi, itakuwaje hali ya yule ambaye atamsawazisha kiumbe na Mola mlezi wa ulimwengu wote, akamfananisha Allah na viumbe vyake, wasarafa lahu shay'an min alibada, akampelekea sehemu katika ibada. Bila shaka huyo adhabu yake ni kubwa zaidi, yani mushrik. قال وروى البخاري ومسلم رحمهم الله عن ابن عباس رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كل مصور في النار, kila mpiga picha motoni. Kullu musawwirin fi an-nar yuj'alu lahu bikulli suratin sawwaraha nafsun yu'adhabu biha fi jahannam, kwa kila picha aliyopiga, kila picha aliyopiga, kesho Allah subhanahu wa ta'ala atakapowaadhibu watu hawa, ile picha ataitengeneza nafsi, bimaana kama ni binadamu ataletewa mfano wake binadamu, kama ni mnyama ataletewa mfano wake, kisha aadhibiwe naye katika moto wa jahannam, iyadhan billah. Wa maanahu annahu fi yawm alqiyamati tuhdharu jami'u as-suwar allati sawwaraha fi ad-dunya. Maana yake hadithi hii annahu fi yawm alqiyama, kwa siku ya kiyama, tuhdharu jami'u as-suwari allati sawwaraha fi ad-dunya, Yale mapicha yote yale aliyopiga piga yale yatakusanywa, aliyopiga kule duniani yatakusanywa. Wayuj'alu fi kulli wahidatin minhu nafsun yu'adhabu biha fi jahannam, na kila kimoja ikiwa ni wanyama ikiwa ni watu, kitatengenezwa sura itakayopewa nafsi ambayo itaadhibiwa na yeye siku ya Kiyama. Qallat as-suwaru am kathurat, ziwe chache zile picha ama ziwe nyingi. Fayuqasi adhabaha, kwa hivyo atakuwa ni mwenye kuteswa na adhabu ya Jahannam, kuionja adhabu hiyo. Bihaithu yukawwanu min kulli suratin shakhsun yu'adhabu bihi fi jahannam, kwa katika kila picha aliyopiga atatengezewa sura ya mtu aadhibiwe naye katika moto wa Jahannam, iyadhan billah. Kwa maneno kama haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ukaona yapelekea watu wa sunna kujiepusha na mambo haya, kwa sababu haya maneno ni ya hatari sana. Ingawa leo tunajua kuwa watu wawaona wale wanaojiweka mbali na mambo haya ni washamba, ni watu wako nyuma, lakini tizama hata zilivyokuja hizi AI ambazo wakipata picha yako tu moja waweza kuitengeneza ile picha ikatokea vituko vituko, na si wewe. Watu sasa hivi wengi wameanza kuona madhara hili jambo. Sababu mtu akitaka kukuharibia wewe jina lako sasa hivi mara moja chukua picha yako akaigeuza hivi akaigeuza vile, ili mradi akuharibie jina. Sasa watu wamekuwa waogopa, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia hawaogopi, habari hawana. Wallahu almusta'an. قال وروى البخاري ومسلم رحمهم الله تعالى عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صور صورة في الدنيا, yoyote mwenye kupiga picha hapa duniani, kulifa an yanfukha fiha ruha yawm alqiyama, atakalifishwa siku ya kiyama aipulize roho, ipulize roho. Walaysa binafikhin, na hawezi kuipuliza roho, kwa sababu ile roho mwenye kuipuliza ni Allah subhanahu wa ta'ala. Qul ruhu min amri rabbi, ni jambo lake yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa hadha naw'un akhar min al-'adhab lilmusawwir, na hii ni aina nyingine ya adhabu kwa huyu mpiga mapicha. Na sijui kwa nini waweza kumuona talib ilm afuata kauli hii ya kuwa hapigi yale mapicha na nini, lakini akaja akapata mwanachuoni pengine amejuzisha ili jambo. Mfano, akishapata pale, kumbe ilikuwa tangu zamani yeye waona vibaya bwana, iwakosa kosa mapicha yapigwa, yeye ankaa kando, kama alikuwa iwapitwa. Basi ile siku ataona kauli ya mwanachuoni fulani kateleza hivi, kasema nsawa, siku hiyo ndo utajua hanipige nipige na mimi pia mpige, na yeye pia ingia pale ndani. Sasa kwa kuwa yeye nlumbukeni ni mshamba yani, basi utaona vituko, yeye kavaa miwani sijui rangi gani, kilemba kika sijui vipi, utafanya wazimu, utafanya wazimu babangu, pole pole, kaa hivyo hivyo na salama yako. Mara waona vijana wamevaa vilemba sijui vya aina gani, mara waona miji miwani sijui kama majambazi, sijui wakaa vipi wakaa vile, nini balaa yote ya nini? Ushaona yule anaopigwa picha ajifanya angalia mbali, afikiria, kisha vipi nitokaje, nitoka hivyo hivyo afikiria, kisha ndo mara sijui afanya vipi. Yani ujinga ujinga, wewe ndio mshamba, unakuwa mshamba. Atafuta ukuta sijui unchorwa nini, aende akasimame pale, akiwa katika sehemu tukufu kama mfano wa Makka na Madina, atafuta ule mlango, angoja Madina mpaka milango ifungwe, ule mlango ukifungwa na mapambo, kisha simama pale mbele, jifanya piga dua, piga hiyo, kisha bwa picha, na haombi dua, ameinua mikono kwa sababu ya picha, si kwa sababu ya Allah. Kisha usiniambie katika kueneza sasa faida yake ni nini? Ushajiuliza faida yake nini? Na haswa ikiwa katika jambo la ibada, Kuna watu bwana, katika mambo ya ibada yao daima utawakuta wako katika hali kama hiyo. Shekhe, hii ni ibada, fanya lillah. Akiswali atakapigwa picha, akifanya umra atakapigwa picha, akifanya haji atakapigwa picha. Kwa faida gani? Kwa malengo gani? Qala Sheikh, وهذا نوع آخر من العذاب للمصور، ومعناه واضح، وهو أن المصور تحضر أمامه جميع الصور التي صورها في الدنيا. Siku ya Kiyama mpiga mapicha ataletewa mapicha yake yote aliyopiga mbele yake, aliyopiga duniani. Thumma yu'maru an yanfukha fi kulli wahidatin minha ar-ruh, kisha ataamrishwa kila moja ipulize roho. Wa anna lahu dhalika, na wapi hilo jambo haliwezi, aweze wapi jambo hilo? Arruhu min amri rabbi, roho ni katika amri ya Allah. Hakuna mtu yoyote leo anaelewa roho kitu gani. Hata wanadamu wakifikia katika teknolojia watakapofikia, hawajui hii roho ni kitu gani. Mbona huyu mtu ghafla yazungumza, ghafla ankuwa hazungumzi, amekufa? Ni kitu gani kile kilichotoka ndani ya mwili wake ambacho chamfanya awe ni maiti? Wallahi hawaelewi, na bado kwa kuwa hawaelewi ni kitu gani kile, na bado wapinga kuwa kuna muumba. Ona akili zao nzima, na wala hawataelewa. Qul ruhu min amri rabbi, hii ni siri yake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Hata mimi na wewe ambayo hiyo roho iko ndani ya nafsi yako, wewe hujui roho kitu gani, kitu gani roho hujui. Na hili Allah alizungumza wazi, wayasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo lake hili. Kisha akasema wama utitum min alilmi illa qalila. Hiyo ilmu mnaoiona nyingi leo ya teknolojia na nini, yote bado haitoki nje ya aya wama utitum min alilmi illa qalila. Hiyo ilmu mlionao ni chache mno, bado kuna mengi hamjui nyinyi. Wa inma hadha ta'dhibun lahu wa ta'jizun lahu. Kwa nini aambiwa apulize roho na Allah yuwajua kuwa hawezi? Hii ni katika kumuadhibu na kumuonyesha kuwa yeye ni ajizi, hawezi. Li'annahu yukallafu ma la yutiq, sababu akalifishwa jambo haliwezi. Fayakunu mu'adhaban daiman, kwa hivyo atakuwa yuadhibiwa daima. Falhadithu yadullu ala tuli ta'dhibihi, na hii hadithi ni dalili ya kuwa mpiga picha ataadhibiwa muda mrefu sana. Wa idhhari ajzihi amma kana yata'atahu fi dunyahu min mudahati khalqillah, na kudhihirisha ajzi yake kuwa hana uwezo kwa kile alichokifanya huku duniani katika kutaka kujifananisha na kuumba kama alivyoumba Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa rawa Muslim rahimahullah ta'ala an Abi al-Hayyaj al-Asadi qala qala li Ali radhiyallahu anhu ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hii hadithi muhimu sana. Kama wewe shekhe wako ni khurafi, kisha ukasikia haya maneno yangu ninayozungumza, nenda kamwambie shekhe wako akuelezee hii hadithi na akunukulie maneno wanaoviona, asikuelezee kama anavyotaka yeye. Mwambie nukulie maneno wanaovioni, hii hadithi maana yake nini? Mimi nafikiria kama kuna hadithi makhurafi watatamani lau kama isingepokelewa ni hii. Hadithi yazungumzia nini? Sikiliza. Ali ibn Abi Talib amwambia Abul Hayyaj al-Asadi, je, nisikutume katika kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amenituma mimi kukifanya? An la tad'a suratan illa tamastaha, usiwache picha yoyote isipokuwa utaiharibu shakli yake. Kama ina kichwa, kata kile kichwa kifute. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu, Na usiwache kaburi lolote lilojengewa isipokuwa ulisawazishe na ardhi, bimaana liwekwe kama vile makaburi yote mengine. Sasa hii kazi kwa makhurafi, yale makaburi yote mliyoyajenga, ikiwa nyinyi wa kweli, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha usiwache kaburi lolote lililojengwa lililonyanyuliwa juu isipokuwa utalipiga shepe. Haanzeni watu wa Mombasa, songe mbele Malindi, Mambrui, Lamu, kisha twende hivi South Coast, sijui mahali kule kuna kaburi kama amejengwa pia huko. Haya, twende wenyewe, haina haja ya kuleta fitna na fujo. Wenyewe nyi wenyewe na msikiti yenu, fanyeni kazi hii aliyowatuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vunjeni hayo majengo yaliyoko kwenye makaburi. Na hadithi iko wazi kabisa, wala qabran mushrifan illa sawaitahu. Qala Sheikh Al-Fawzan, fa fi hadha al-hadith al-amru bi tams as-suwar wa huwa taghyiruha an hay'atiha illa tamastaha, ni kuibadilisha ile picha katika haia yake. Kwa ikiwa kumepigwa picha ya kiumbe kilichokuwa na roho, uibadilishe, uiondoe kile kichwa. Hatta la tabqa ala haliha almushabihati li khalqi llah, isibakie katika ile hali ambayo itafanana vile alivyoumba Allah. وفيه الأمر بهدم المباني المقامة على القبور من قباب ومساجد وغيرها من مظاهر الوثنية. Asema hapa, na kuna amri ya kuvunja majengo yaliyosimamishwa juu ya makaburi katika makuba na misikiti iliyojengwa katika sehemu hizo na mengineo katika yale ambayo ni sura zinazoonyesha ushirikina na ibada ya kipagani. ففي هذا الحديث الأمر بالقضاء على وسيلتين من أكبر وسائل الشرك وذرائعه المفضية إليه. Katika hii hadithi muna amri ya kuondoa njia mbili kubwa katika njia zinazowapelekea watu katika ushirikina, huma taswiru walbinau ala alqubur. Hivi vitu viwili ndio vimewapelekea watu wengi kuingia katika ushirikina, mapicha na kujenga kwenye makaburi. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hili akalikataza sana. La ajabu bwana, hadithi hizi ziko wazi, kwa nini alafu watu waenda wakajenga kwenye makaburi na maneno haya yako wazi? Hata mimi saa nyingine wajua, muda mwingine ukaa chini nikafikiria, kwani hawa jamaa wana nini? Kitu gani cha mfanya mtu ajenge juu ya kaburi wakati amsikia Mtume sallam asema, au asikia hadithi ambayo yanasibishwa kwa Mtume sallam, naha nabii sallam anil binai ala alqubur, Mtume sallam amekataza kujenga juu ya makaburi. Na hapa muamrisha Ali bin Abi Talib, nenda kavunje kila kaburi limejengwa, vunja. Msifikirie makaburi yameanza kujengwa leo bwana, hayakuanza kujengwa leo. Wakati wa jahilia watu walikuwa wakijenga, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vunja, usiwache, sababu ni njia itakayopelekea watu katika shirki. Qala Sheikh, wa hadha wa amthaluhu min akbari masalih ad-din wa himayati aqidati al-muslimin, na hili jambo na mfano wake ni katika maslah makubwa sana katika dini na kuhifadhi itikadi ya Uislamu. Wewe waweza kuiponda Saudia unavyotaka, lakini nenda pale ukaone kama kuna kaburi moja tu limejengwa. Hakuna kaburi laweza kujengwa pale, na likipatikana kaburi limejengwa mahali litakuja kuvunjwa. Hii hadithi itatabikishwa, watavunjilia mbali, hawabakishi madhhar katika madhahir alwathania kule. Na ndiyo maana huwezi kumuona mshia yoyote wala khurafi yoyote isipokuwa iwechukia nchi, kwa sababu ndiyo nchi iliyosimama katika tauhid na sunna. We ntukane mpaka uchoke, ukimaliza kusikiliza ntukane we mpaka umalize, kisha mimi nabaki pale pale, nchi ya tauhid na sunna. Oh, wafanya hivi tauhid na sunna pale. Hakuna kaburi lililojengewa kule. Nenda katafute uone kama kuna kaburi limejengewa kule. Yote yamewekwa sawa sawa.
Sasa jamaa zao wakienda kule wakitizama Baqia ambapo pamezikwa masahaba na makaburi yao very simple, huja wakamwambia jamaa, tunaona masahaba makaburi yao bwana, hakuna. Mimi nakumbuka kuna kijana mmoja tulikwenda naye Umra, kaondoka hapa khurafi, alhamdulillah, kirudi salafi. Nilikuwa nikimwambia mambo kama haya, kienda bana, njoo njoo kule jamaa zako sio kumbuka fanya vipi, wajenga anjo waona hapo nziko masahaba, hebu angalia vile. Sasa masahaba ziko jamaa basi watudanganya wale maskini awam hawajui. Sema masahaba wafanywe hivi, nenda Uhud pale, ama hao wenu watakuwa ni wabora kuliko shuhada Uhud. Nenda kaangalie uone kama kuna kaburi limejengwa pale, makaburi yako sawa sawa. Akawa kila saa jiambia, oh, kumbe sisi tupotezwa bwana. Mwapotezwa bwana, masahaba wamezikwa hivi. Twaja huku kwetu kwa kina Bakari na Mbwerali, sisi ndio tutaka kujenga makaburi kama kibanda cha Coca-Cola chajengwa pale juu. Kunani? Si sahaba, si tabi'i, wala si katika atba'u tabi'in, ni mtu tu wa kawaida, na pengine hakuna mchango wowote kwa mfano mkubwa aliofanya katika dini, alikuwa yupo tu. Basi muombeeni maghfira na rahma, nyinyi mwajenga kwenye kaburi lake, kisha mwenda mwamuomba pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, au mwaomba kupitia kwake. Kitu gani kilichopelekea kwenye shirki? Ni huko kulijenga lile kaburi. Na leo litajengwa lile kaburi, inawezekana kwa watu wale wanaoishi pale wamjua, hawana habari naye, lakini kizazi kinachokuja kikageuza kisa kabisa, akawa aabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa illa, nani wamjua yule aliyeandikwa jina lake Baghali Shah pale Mackinnon Road? Nani amjua? Lakini nenda pale ukawasikilize wale waongo waliowekwa pale, wale sadana, watakwambia nini? Huyu alikuwa akifanya kazi ya kutengeza reli. Hamtengeza reli ana nini? Eti alikuwa akibeba lile karai la simiti la olea juu ya hewa, halikai kwenye kichwa chake. Ulikuweko wewe? Uliona hiyo? Wajua kaburi lake hapa walikuwa wakija simba wakifagia na mikia yao. Salala, nyi hamna haya nyinyi jamaa, hamna haya bwana, mwafagia wenyewe labda nyinyi. Kwa hivyo tufanyeje ikiwa simba nguja pale? Basi ashakuwa yule mwalii afaaombwe, kajengewa msikiti pale, lile kaburi ukiingia pale ndani kubwa, jamaa wakiingia pale ndani wana khushuu kuliko ya swala. Akaa pale mbele ya kaburi afanya itikafu. Sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh Al-Fawzan, namalizia hapo. Waqad kathura fi zamanina hadha at-taswir wa isti'maluhu, katika zama zetu hizi kumekithiri mambo ya mapicha na kutumia hizi njia. Sasa Sheikh Al-Fawzan aishi sasa, yuko hai, ankusudia picha gani hapa? Si hizi ambazo watu wafanya. Wanasbu suwari bita'liqiha walihtifadhi bisuwari at-tadhkariya, kisha zile picha wakishazipiga waziangika kwenye kuta na kuzihifadhi kwa ajili ya makumbusho kama wanavyodai. Sheikh hapa chini ameeleza katika hasha, idha jaza at-taswiru fi al-halat ad-daruriyya كالتصوير لحفيظة النفوس وجواز السفر ورخصة القياد فإنه يقتصر على تلك الأحوال الضرورية وما في حكمها ولا يتوسع في غيرها لأن الرخص تقدر بالضرورة. Maneno mazuri sana. Asema ikiwa imejuzu picha katika hali ya dharura, kama vile pasipoti, kama vile mtu yani leseni ya gari, kama vile kitambulisho, basi ibakie katika dharura yake peke yake, isitoke nje ya dharura. Kwa hiyo wako leo, kwa mfano, maulama wamejuzisha kuvuta video kwa ajili ya ilmu kueneza, na wako na waeleza faida zake ili jambo. Kwa yule anayeona kuwa yafaa, Yule anayeona kuwa yafaa kuvuta video kwa ajili ya kueneza ilmu, basi isitoke nje ya hii dharura. Namaanisha nini? Yule shekhe avutwe yeye tu, si ndio yeye atakaye kueneza ilmu, sio? Ingawa tuona hakuna dharura hiyo, kwani wafaidika nini na picha yangu au na sura yangu? Lakini yalla, kwa wale wanaoona kuwa yafaa ibakie katika dharura. Mbona basi ile kamera yageuzwa, wavutwa wale watu wanaosikiliza pale, kuna faida gani ndani? Ukawavuta wale wasikilizaji waonekane pia. Ibakie katika dharura yake, na ikiwa kuna maslah basi ibakie pale pale. Lakini itatoka pale sasa itakwenda kwenye maharusi. Mimi nawauliza, kwenye harusi kuna faida gani ukituvutia wewe video yako? Na hapa nikizungumza nawazungumzia watu wa sunna. Wale wengine wale wapiga kila mahali, wale hata ukiwa chooni wale achana nao. Mtu akiwa chooni pia akipiga mswaki pia ajipiga picha. Sikwambii hao. Nazungumzia wale ambao waona kuwa kuna dharura, basi ibakie katika dharura yake peke yake, isitoke nje ya hapo. Ndio Sheikh asema hivyo hapo. Kwa usitoke nje ya ile dharura ambayo yajulikana. Qala وكثر أيضا في هذا الزمان البناء على القبور. قال وكثر أيضا في هذا الزمان البناء على القبور. Imekithiri sana pia katika zama hizi kujenga juu ya makaburi sana. Watu wamekuwa washindana, babako umemjengea tofali, mimi natia tiles, wewe watia tiles, mimi naweka na taa za Christmas juu na naweka na kivuli. Kila mmoja washindana. Hata sara dhalika amran ma'lufan, likawa ni jambo limezoeleka. Wadhālika bisababi ghurbati ad-din wa khafa'i as-sunan wa dhuhuri al-bid'a wa sukuti kathirin min al-ulama. Na sababu yake hii ni ugeni wa dini na kufichika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi kama hizi watu wangelikuwa wasomewa, wasingejenga juu ya makaburi. Na hawa mashaikh ad-dalal wanaopoteza watu, watu wangewakimbia, lakini wajaribu kwa kila njia wafiche na kudhihiri bid'a na kunyamaza wengi katika wanaoviona wenye elimu, hata tulab alilm wakanyamazia haya mambo kwa kuogopea kuwa watu watakasirika. Qala wastislamihim lilamri alwaqi', kuna wengine wamejisalimisha kwa ile amri ambayo iko, yani lishazoeleka sasa, mimi nikisema itakuwa nini, yani haifanyi chochote, sema hivyo hivyo, wakataze watu. Hata asbaha alma'rufu munkaran walmunkaru ma'rufan fi ghalib albuldan, mpaka ikawa ule wema ndio uovu na uovu ndio wema. Hebu watuchukulia vipi hawa wale tunaokataza haya mambo? Waona hawa wamekuja kuleta fitna katika mujtama, hawa ndio waharibifu hapa. Yani ikawa wale wanaoamrisha mema na kukataza maovu waonekana wao ndio waovu. Wala haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim. فالواجب التنبيه والنصيحة لله ولكتابه ولنبيه ولأئمة المسلمين وعامتهم، خصوصا وأن دعاة الضلال المروجين للباطل كثيرون. Wajibu ni kutanabaisha watu na kunasihi kwa ajili ya Allah na kitabu chake na mtume wake na viongozi wa Uislamu na awamu nas, na ina maana yake katika hadithi ad-dinu nasiha, haswa haswa katika asri hii ambayo walinganizi wa upotofu wanaoeneza batil ni wengi sana, na wao ndio wanaomiliki vyombo vingi vya habari vya kueneza ile batil waliokuwa nayo. Fala budda min kashfi zayfihim wa raddi dhalalihim wa tabsiri almuslimina bisharrihim hatta yahdharuhum. Kwa hivyo hakuna budi, ni wajibu kufichua uongo wao na kurudi kufanya rudud dhidi ya upotofu wao na kuwafahamisha Waislamu shari yao watu hawa ili watahadhari na wao. Wafaqa Allahu almuslimin ila amali bikitabihi wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.